Kufikia kukimbiana eti kisa mmoja mgonjwa. Sasa kuoa ina maana unaoa mtu mzima tu, akiugua wewe tena sio mke tena.
Ndio, yaani hicho ndo kilichopo kwa sisi binadamu.
Jamani, kazi.
Lakini ni sawa, alipata labda mshtuko kama binadamu akaogopa. Saa nyingine mi hata simlaumu.
Basi hakuwa mwanaume, ana sifa tu za kiume.
Hakuwa sahihi kwangu au?
Lakini kitu ambacho mimi ninachokiona sijui ni kwa sababu ndoa zimekuwa shida,
Mm.
hakuna research ya kutosha ya kusema huyu ndo anafaa kuwa mume, kwa sababu yani watu wengi na kuna vituko vingi sana naviona nadisiwa, lakini naona kabisa mmoja kati ya mwingine
Mm.
hakuwa tayari, yani kwenye moyo ulikuwa kimwili labda, yani kutoka rohoni hasa, yani sidhani kwa kweli, kwa sababu uwezekani mmoja akawa na changamoto mwingine akakimbia changamoto za mwenzake, wakati nyinyi wote ni kitu kimoja.
Yeah, kweli kwa sababu kweli, lakini hivi tunavyozungumza dokta, yaani watu wako tofauti. Kuna mwingine sasa niliye naye sasa hivi,
Ni kweli watu wote hawezi kuwa sawa. Mm,
yeye ni Muislamu
mm,
na anajua hii changamoto, lakini hajashtuka na ameonekana kuwa ni msaada mkubwa sana kwangu na mshauri mzuri sana kwangu.
mm, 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 mm,
Lakini sasa tatizo ana mke,
mm, mm. Na siku hizi wakaifia kwenye mke da bwana, hii changamoto hii ngumu.
yaani
Lakini sasa kwa hali ya sasa hivi ndio nilikuwa nafuatilia Sweden. Sweden wanasema kwa tulipofika, kwa kusema mtu awe na mke mmoja, watu wengi watakuwa hawana waume.
kweli
Na sio Sweden mbali, Kenya tu hapo wanalalamika ipitishwe sheria mtu awe na mke zaidi ya mmoja, kwa sababu
kwamba iwe ni sheria. Sasa hiyo watakuwa wanakosea, kwa sababu kuna mwingine sawa, itakuwa sheria lakini hana uwezo.